Selemani Mwalimu aliyewafunga Yanga.
Tunasema Selemani Mwalimu aliwafunga Yanga. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga, Simba ilishinda.
Goli limekataliwa, lakini kwa mujibu wa TFF.
Goli likataliwa itakuwa goli. Kwa mujibu wa nani?
TFF.
Ndo shirika ambalo ndo shirikisho la soka duniani alieleweki.
Walisema lile ni chuma.
Lakini rais aliosema lile chuma kakosea. Rais wa shirikisho. Si ushaelewa? Si wangu cha pesa.
Nikumalizia watu.
Haya maneno sio kucheka, kuna wakati tuongee ukweli. Mtu akikwambia wewe shabiki wa Simba mpige kibao.
Ah, choro.
Nakwambia, hani mtu akikufananisha wewe na shabiki wa Simba mpige kibao. Kwa sababu moja tu. Hakuna duniani. Duniani hakuna timu iliyompa Muhindi nani waongoze timu zidi ya Simba.
Duniani hakuna.
Ukitoa Simba na India na kugeni omweki waandishi wa habari na watu wote mliokuwa hapa, ukitoa Simba na India, ukiona nchi yoyote ile Muhindi kakabidhiwa timu, njooni na kugeni wa kimoja mgano.
La haula.
Simba Muhindi tajiri, Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Simba Muhindi
tajiri, Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani. Kwa sababu nitakugea vigezo.
Nipe. Nipe choro.
Mashabiki wa Simba waliahidiwa ikifika tarehe 27 zitatoka kadi za wanachama.
Sikatai.
Muhindi alitoka alisema kwa katiba gani?
Ndio.
Imefika 27 amepata kadi?
Wameambiwa bado mchakato unaendelea.
Wameambiwa wanaanza kusajili matawi. Usipigipige hivyo ndugu yangu. Wameambiwa wanaanza kusajiliwa matawi. Sasa hapo ndo wanapopatikana mashabiki wa Simba akili zao kama karatasi. Tawi na mwanachama anaanza nani?
Anaanziwa mwanachama.
Kwa nini wao wanaenda kuanza tawi? Unaona na akili timamu?
Kwa tajiri kumbe ana vingi bwana.
Ndio maana hapo ndo anakuja Muhindi. Yaani Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani, Simba Muhindi tajiri.
Ndio.
Hapo ndio tunaenda kuwakuta mashabiki wa Simba akili zao kama visheta.
Simba Sports.
Hey, baada ya Muhindi kuona hili kaliharibu tayari. Na viongozi wa Simba wameona tayari washaharibu. Kwa akili zao finyu wakaenda wakapelekwa kwa Damaro sio raia. Basi mashabiki wa Simba akili zao pwagu wote. Damaro sio raia. Jana kiko wapi? Wewe jana umeona kiko wapi?
Yes, wametoa taarifa.
Tena jana msemaji anabadilisha maneno na mashabiki wanamshangilia jana, niliona baada ya mechi kuisha. Sasa sisi tulikuwa hatutaki pointi tatu za Yanga, tunataka tuelekezwe. Walikuwa wanataka kuelekezwa.
Wangewafuata klabuni pale wangewaelekeza.
Si wangu Simba wana mwanasheria, Simba wanamcheza vanga.
Nakupigia.
Mwanasheria mwenye akili timamu asingeenda hata kusikiliza ile swala. Kwa sababu ligi ya Tanzania hii inatoa elimu na mashabiki zetu waone. Ligi ya Tanzania kabla haijachezwa kuna kipindi cha usajili siku 30.
Kuna?
Usajili siku 30. Ukifungwa usajili kuna siku 6 za pingamizi. Kweli si kweli? Kuna hizi siku 6 za upingamizi Simba walipeleka pingamizi la Damaro?
Jibu.
Hakuna. Maana ndio unakuta visheta. Yaani ligi inachezwa na kumwekea mtu pingamizi. Wewe unaona una akili timamu? Na mwanasheria mimi najua akasoma naye anaenda anaingia kwenye mtego huu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bwana, kesho mnakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison. Mnakwenda kuanza raundi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara NBC. Lakini hii ndiyo ambayo kauli yenu ambayo mnayokwenda nao duro ya raundi ya pili, kwa mujibu wa Engineer Hersi, mmedhamiria kweli kweli ndugu yangu.
Kwanza mimi niwaambia
Ninukuu ile kauli ambayo walisema kamati ilikaa ikagundua ya kwamba msimu mzima wa raundi ya kwanza hawajapoteza mchezo hata mmoja.
Na ndio Yanga bora. Haijawahi kutokea.
Azam naye hajapoteza mpaka leo.
Mimi siwazungumzia Azam, Azam wataongelea kimpango wao. Azam hajapoteza hapo nafasi ya ngapi?
Nafasi ya pili, ya tatu.
Ya tatu.
Mpaka jana.
Mimi hapa nawajibu mashabiki wa Yanga wale oya oya. Kuna mashabiki wale oya oya walikuwa wanamlalamikia mwalimu. Msimu uliopita, raundi ya kwanza msimu uliopita, Yanga alifungwa mechi mbili na alikuwa mtu wa pili baada ya msimu. Baada raundi ya kwanza.
ya Ndio.
Msimu huu watu walikuwa wanamlalamikia mwalimu.
Yanga alikuwa nafasi ya pili.
Nafasi ya pili, ya kwanza aliongoza Simba. Simba alikuja kupitwa raundi ya pili. Sawa, goli anaenda kutoa boko mtu mmoja anaitwa Chasambi. Kaona kumbuka.
Sawa, endelee.
Mwaka huu mzunguko wa kwanza ambaye watu wasiomtaka huyo mwalimu.
Mwalimu hajapoteza mechi na anaongoza yeye. Hapo unasemaje? Sasa ukiwasikiliza mashabiki wengine unawaelewa wewe?
Wasi unajua labda wana hoja.
Hauwezi ukaipima Yanga kwa Yanga. Nisikilize. Huwezi ukaipima Yanga kwa Yanga ukaitoa makosa. Ukitaka kuitoa Yanga makosa, zipime na timu zingine za hapa. Timu ya hapa nani kamshusha Yanga juu?
Hakuna.
Unaendaje kumwambia Yanga kashuka?
Performance ya uwanjani si inaongea mpira.
Kwani Yanga wanaangalia watu wanaangalia performance au wanaangalia pointi tatu?
Waulizeni nyie sasa. Maana nyie Nyie ndio huwa vigeugeu.
Kawaulize hao. Kawaulize wao. Yanga ndani ya ardhi ndio timu inaongoza ligi. Yanga ndani ya ardhi ndio timu iliyofunga goli nyingi. Yanga ndani ya ardhi ndio timu iliyoruhusu goli tatu. Yanga kwenye ardhi ndio timu isiyofungwa. Unaendaje kuitoa makosa Yanga Afrika? Huwa na nidhamu na heshima unapoizungumzia Yanga. She wangu, Yanga ndio yenye uongozi wenye akili timamu. Wanajua tunakwenda wapi, tunatoka wapi. Mzunguko wa kwanza kumalizika tu, watu wakakaa chini tuangalie mwenendo wa timu. Tumeshinda sawa, tunaongoza ligi, hatujafungwa.